Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote. Fast and Furious 9 ni miongoni mwa filamu pendwa inayosubiriwa kwa hamu na wapenzi wa filamu duniani. Filamu hiyo imetangazwa kuwa itaachiwa rasmi Juni 25 mwaka 2021, huku kukiwa na mabadiliko makubwa ikiwemo kuongezeka kwa mastaa wapya ambao wanachukua nafasi za wengine. Baada ya Aprili 14 kutolewa kwa trela ya sinema hiyo, wameonekana mastaa wengi wapya wakiwemo wanamuziki Kinda, Bow Wow, John Cena, Cardi B na wengine wengi. Bow Wow ni miongoni mwa washiriki wazoefu ambao waliwahi kushiriki katika filamu katika sehemu ya tatu ya mfululizo wa filamu hizo. Katika trela iliyotoka kwanza inaonekana kuwa mbaya wa John Cena ni kaka wa Dom. Halafu mwisho wa trela hiyo unaelezwa kwamba kuna namna fulani Hang, yani Sung Sang amerudi. Neno analosema kabla ya kurudi anasema klabu nzuri, anasema huku akirudi kawaida katika maisha ya Dom, na inaonekana Letty alijua kuwa Hang alikuwa bado yuko hai. Wahusika wakuu wamerudi katika sehemu ya tisa wakiwemo Vin Diesel kama Dom, Michelle Rodriguez kama Letty, Bridges Chris Ludacris kama Teji na Tyrese Gibson kama Roman na wengine wengi. Baada ya kukosa katika sinema ya mwisho, Jordana Brewster pia amerudi kama dada wa Dom ambaye ameolewa na Brian wa marehemu Paul Walker. Ikumbukwe kuwa Paul Walker alikuwa ni miongoni mwa wahusika katika filamu hii ambaye alifariki katika ajali ya gari. Ndugu wa Walker, Cody, amekuwa akiongea juu ya kurudi kwa Brian akisema kwamba chochote kinawezekana baada ya Cody na kaka yake Caleb kuingia ili kumaliza utengenezaji wa sinema ya Fast and Furious 7. Nathalie Emmanuel pia atarudi kama Ramsey baada ya trailer ya kwanza, akieleza kwamba Lucas Black amerudia jukumu lake la Tokyo Drift kama Sin Bozo baada ya kuonekana kwa muda mfupi katika Fast and Furious sehemu ya 7. Sinema hii imekuwa na mvuto mkubwa sana kwa watu wengi duniani kote, huku idadi ya watazamaji ikiongezeka hadi kufikia bilioni 1, takwimu kutoka TMZ ambazo zimeonekana na trailer iliyoachiwa hapo Aprili 14. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV. Subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.